Hii ni Dira ya Jioni. Hii ni Dira ya Jioni.
Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable TV, na zaidi na zaidi ni kwamba tupo katika wasaa mzuri kabisa ambapo tunakutana pamoja katika muda kama huu tukizungumzia masuala mbalimbali kwenye Dira ya Jioni. Kumbuka kwamba Dira ya Jioni ni kipindi ambacho kinakuja kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamis ambayo inakuwa tamati ya kipindi hichi, siku kama ya leo. Na leo basi kuna kitu amazing ambacho nataka nikwambie ama nikupe tu taarifa kwa namna moja ama nyingine. Tupo kwenye mwezi huu wa Julai, na kama ni mwezi wa Julai ambapo ukingoni mwake pia bado ni mwezi ambao tunaadhimisha bado kile lugha yetu ya Kiswahili. Tukumbuke kwamba sisi ni Waswahili na mapema tulikuwa katika mwezi wa mwanzo mwanzo tulikuwa tunasherehekea siku ya Kiswahili katika harakati mbalimbali. Kulikuwa kuna makongamano mengi yamefanyika hapa kwetu, mijadala ilikuwa mingi sana, Kiswahili bidhaa, utamaduni wetu, Kiswahili vipi kinauzika na mambo mengi ambayo tumeweza kuyajadili. Sasa kwa pamoja mimi nikwambie leo ni miongoni mwa Watanzania wenzetu duniani sehemu mbalimbali ambapo wameungana kwa pamoja, tunaita hususan sisi wa Afrika tunaita kwamba Pan-Africanism. Sawa eh? Kwa hiyo hii Pan-Africanism wamekaa pamoja katika kuzungumza lugha ya Kiswahili, kwa maana watu tunajifahari kwamba sisi ni Waswahili na lugha ya Kiswahili. Kwa namna gani basi ambapo watu wanaungana katika Zoom, ambao baadhi ya watu tayari washaingia huko, lakini na sisi hatuna muda mrefu, tunawezekana pia tukajoin hapo kwenye Zoom ama tukawa tuko pamoja na wenzetu kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu Kiswahili na vipi itakavyokuwa midahalo hiyo na mambo yatakapokuwa majadiliano hayo kuhusiana na Kiswahili ni bidhaa ama si bidhaa. Lakini vile vile tukumbuke kwamba utamaduni wetu ni moja kati ya sehemu ambayo ni muhimu sana, na tunapozungumza utamaduni, moja kati ya hicho ni hii hapa ngoma. Sawa eh? Sasa leo nimekupa kitu ambacho cha kipekee kabisa, na tunajifunza kupitia kwenye ngoma ambazo zinaelimisha, zinaburudisha, lakini vile vile zinahamasisha na zinaonya. Sawa. Sasa tuko na ndugu zetu wanaitwa Zano Ubuntu. Zano Ubuntu ni moja kati ya wadau wakubwa ambao wanaenzi utamaduni wa Kiafrika, na zaidi na zaidi ni kwamba wanaenzi mila za Kiafrika. Sasa zaidi tuko na Sela ambaye yeye ana ganun, anafanya hizo shughuli, lakini niko na Mr. hapa, yeye ni mwanaharakati lakini ni vocalist. Mtaka kumjua nani, basi tutaona kazi zake ambazo anaweza kuzifanya. Tupo live kupitia Zanzibar Cable TV. Mimi naitwa Malik Shahrani. Tuungane kwa pamoja katika kuona utamaduni wa Sela.
Naam.
Hebu tuanze zile salamu kwa mjomba, nikipata nauli itakuja katika kutoa burudani zile ambazo za Ganon, na ulinidokorea kwamba kuna kitu kile cha Siti binti Saad ambacho nataka kuweka watu wapate kujua kwamba Siti binti Saad ana historia kubwa sana katika Afrika na duniani kwa ujumla, na chimbuko lake ni Zanzibar.
Naam, naam.
Sawa eh? Ni mama wa music wa taarab, hususan tunapozungumza taarab, basi katika yeye ni mmoja katika watu ambao wamefanya hiyo kitu. Sasa kijiti nakileta kwako kwa ajili ya kuanza hilo zoezi ili tupate kujua hizo ladha zinazoendelea.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah. Tayari sana. Sela taua.
Pakistani, Hindustani, Are Baba Pakistani, Hindustani, Are Baba Pakistani, Hindustani, Are Baba Pakistani, Hindustani, Pakana kuasa usirambe chui, pakana kuasa usirambe chui, tuko hapa hapa mambo huyajui, kama ulipanya samaki hupewi. Are Baba Pakistani, Hindustani, Are Baba Pakistani, Hindustani.
Hatari hiyo. Hii ilikuwa ni Bashraf moja matata na Ganun limepigwa na Sela mkono ambao hatari sana, na ukizingatia kwamba Ganun ni moja katika kitu ambacho kina umuhimu sana katika music, hususan katika upo wa mwambao Afrika Mashariki na Kati, tunapoangalia ama tunapoangazia music hii ya taarab. Lakini hapa alikuwa anaimba kitu cha naita nini inaitwa Are Pakistan.
Are Pakistan.
Hii vocalist ya kwake mwenyewe mtu mzima, lakini by the way ni kwamba tukumbuke kwamba hivi vitu kutoka kwake Siti bin Saad tambo sana na tunaenzi paka na kuasa usirambe tui, upo hapa hapa mambo uyajui, ya iko hivyo.
Uyajui.
Lakini ni kwamba tuna kitu kingine ambacho tunaenda nacho eh?
Ndio.
Yes.
Yes, tunaenda kwenye nini sasa?
Tunaenda katika mambo ya ngoma sasa hivi. Yes.
Okay, hebu tuende kule kwenye ngoma alafu tuone inakuwaje, maana ngoma ziko nyingi sana katika moja na mbili.
Ndio.
Yes, lakini kwanza kabla tujaenda kwenye ngoma nilikuwa sababu tumefanya kama ni hii nilikuwa salam salam, si ndio?
Ndio.
Salam salam.
Tunapata break ndogo alafu tunarudi kwenye hiyo ngoma.
Ndio.
Sasa hiyo ngoma hiyo it's amazing. Yaani ni vitu ambavyo vya yaani maajabu Sela mwenyewe anajua.
Hatari. Hatari kabisa. Hatari.
Endelea kuwepo hapo ambapo uliko ili uweze kuona maajabu mengine yanaendelea hapa. Si unaona ngoma kama zote na kila ngoma ina mlio wake. Hivyo. Twende sasa tukapate break ndogo alafu tutarudi tena.
Zanzibar Cable Television inakuletea huduma ya internet yenye kasi zaidi na isiyo na kikomo kwa kutumia mfumo bora wa fiber kwa vifurushi vya Basic Pack yenye spidi ya MB 5 kwa sekunde, Silver Pack yenye spidi ya MB 10 kwa sekunde, Premium Pack yenye spidi ya MB 30 kwa sekunde, pamoja na Gold Pack yenye spidi ya MB 50 kwa sekunde, kwa bei rahisi na kwa huduma ya haraka. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0779 111 110 kwa email support@zctv.co.tz. ZCTV Internet Fiber ni ya haraka na isiyo na kikomo.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He, mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mimi nikitizama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Ana pia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao, sio kuja kukushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hili zogo kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka njomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijakosa mpira wa leo.
Haya njomba usijali.
Ehe.
Lakini pale uka njomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja.
Haya.
Ehe.
Njomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi njomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia njomba, mimi nakupenda sana. Tena sana njomba. Ashukua nziyoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hiki. Huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye makuta.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie makwe huko.
Haya haya.
Makwe.
Ah, basi.
Zaunju. Haya fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Wewe ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mengi tazama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Ana pia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao, sio kuja kukushanya na hapo mkapaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hili zo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka njomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijakosa mpira wa leo.
Haya njomba usijali.
Ehe.
Lakini pale uka njomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja.
Haya.
Ehe.
Njomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi njomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia njomba, mimi nakupenda sana. Tena sana njomba. Ashukua nziyoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hiki. Huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye makuta.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie makwe huko.
Haya haya.
Makwe.
Ah, basi.
Zaunju. Haya fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Sasa tumekuboreshea huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi, fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767. Na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwambao.
Tangazo kwa watumiaji wa vingamuzi.
Mandemba we. Ngoko Sindimba.
Ushapanda mwanzo.
Ngoko Sindimba.
Yeah,
Imepiga kwa sababu ya Zanzibar tu, sio kwa sababu.
yes, mambo yalikuwa kwa hivyo, na kama ambavyo tuliweza kuyaona ni kwamba Sindimba wanasema Mandemba, sio? Sasa Mandemba yeye.
Sindimba, Mandemba, Mandemba,
Mandemba ina nini? Yaani Mandemba inakuwaje?
Ni kinogesho fulani.
Mandemba yeo. Ida wako.
Manembo.
Eh?
Manembo.
Manembo. Kusini fulani hivi. Si ndio? Okay, ni moja katika kitu ambacho Sindimba tukumbuke kwamba ni ndugu zetu wa kusini kule. Makonde, na ndio Sindimba ambayo wanachezwa hapa. Kuna mmoja wetu mwenye mzao wa Makonde. Makonde hukuja wengi sana.
Makonde wapo, tunaye hapo.
Makonde wapo.
Yule dada yule mmoja Makonde yule.
Ida wako. Toka John John kutamba nemba wambo ne.
John Makonde Huyo kwa mwisho John Makonde.
Eh? Ah, John Makonde gani? Nani? Sema sio Makonde. Nani?
Wewe Makonde wa Tumbatu.
Ya, iko hivyo. Na tukumbuke kwamba ni tulikuwa tunazungumzia kwa suala zima la lugha zetu za Kiswahili na utamaduni, kwa maana kuna tamaduni ziko nyingi sana. Hizi ni miongoni mwa tamaduni za Tanzania. Tukumbuke kwamba sisi ni Watanzania na tuna tamaduni nyingi sana. Na tulikuwa tunaonyesha ngoma mbalimbali ili watu kujua haiba na mitazamo kwamba mila na desturi zetu abadan kwamba kuondoka katika sarafu ya jamii zetu, kwa sababu bado zinatufunza, bado zinatuweka pamoja, na kwa sababu hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo inherited, nasema urithi, ndio thamani ya urithi. Kwa hivyo kwa ndugu zetu ambao wako kwenye ile Zoom ya meeting kule maeneo mbalimbali ambao wamejoin, wana discuss ama wanajadili, wanazungumzia masuala ya Kiswahili kama ni fursa, mila na desturi na vitu vingine kama hivi hapo, ikiwemo hata ukizingatia hizi ambazo unaweza kuziona. Okay, twende tukapate sasa mapumziko mafupi, alafu tutarudi tena hapa. Nitakuja kuambia nini ambacho ninacho mkononi kwa mara nyingine tena. Yeah.
Zanzibar Cable Television inakuletea huduma ya internet yenye kasi zaidi na isiyo na kikomo kwa kutumia mfumo bora wa fiber kwa vifurushi vya Basic Pack yenye spidi ya MB 5 kwa sekunde, Silver Pack yenye spidi ya MB 10 kwa sekunde, Premium Pack yenye spidi ya MB 30 kwa sekunde, pamoja na Gold Pack yenye spidi ya MB 50 kwa sekunde, kwa bei rahisi na kwa huduma ya haraka. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0779 111 110, kwa email support@zctv.co.tz. ZCTV Internet Fiber ni ya haraka na isiyo na kikomo.
Chagua spidi, chagua Halotel 4G. Jiunge sasa kwa kujipatia laini yako ya Halotel 4G, mtandao ulioenea maeneo mengi nchini. Na kama unamiliki laini ya Halotel 3G, tembelea duka au wakala wa Halotel ujipatie laini ya Halotel 4G. Ni wewe tu sasa utachagua nini zaidi ya Halotel 4G? Chagua spidi, chagua Halotel 4G.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira wewe.
Wewe kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mengi tazama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Ana pia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hilizo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka njomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijakosa mpira wa leo.
Haya njomba, usijali.
Ehe.
Lakini pale uka njomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja.
Haya.
Ehe.
Njomba. Atoka. Toka toka.
Haya, vipi?
Safi njomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia njomba, mimi nakupenda sana. Tena sana njomba. Achukua nzigo huo. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Kichunda wewe popote utakapokwenda kiweka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hivi. Na huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba, sije kuona tena kule kwenye kumakutia chini.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie makwe huko.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Sasa tumekuboreshea huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi, fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767 na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwambao.
Tangazo kwa watumiaji wa vingamuzi vya
Huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi, fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767 na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwambao.
Zan Coastal Academy ni shule ya kimataifa iliyopo visiwani Zanzibar, Nyamanzi, Fumba Beach kwa kampasi ya sekondari na Mpendae kwa kampasi ya msingi na International Nursery. Shule inatoa elimu bora kwa mtaala wa ndani na mtaala wa Cambridge kuanzia ngazi ya awali mpaka A-level, yani A2. Sasa Zan nao, kwani interview na dirisha la udahili bado liko wazi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari.
0679 60 60 60.
Kwa maelezo kuhusu sekondari na advance pia tupigie kwa nambari.
0777 96 12 42.
Kwa maelezo kuhusu International Nursery na msingi kwa mtaala wa Cambridge. Kwa nini uhangaike kutafuta shule? Zan Coastal Academy ndiyo suluhisho. Zan Coastal Academy ni shule ya kimataifa iliyopo visiwani Zanzibar, Nyamanzi, Fumba Beach kwa kampasi ya sekondari na Mpendae kwa kampasi ya msingi na International Nursery mwanao, kwani interview na dirisha la udahili bado liko wazi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari.
0679 60 60 60.
Kwa maelezo kuhusu sekondari na advance pia tupigie kwa nambari.
0777 96 12 42.
Kwa maelezo kuhusu International Nursery na msingi kwa mtaala wa Cambridge. Kwa nini uhangaike kutafuta shule? Zan Coastal Academy ndiyo suluhisho.
Zanzibar Cable Television inakuletea huduma ya internet yenye kasi zaidi na isiyo na kikomo kwa kutumia mfumo bora wa fiber kwa vifurushi vya Basic Pack yenye spidi ya MB 5 kwa sekunde, Silver Pack yenye spidi ya MB 10 kwa sekunde, Premium Pack yenye spidi ya MB 30 kwa sekunde, pamoja na Gold Pack yenye spidi ya MB 50 kwa sekunde, kwa bei rahisi na kwa huduma ya haraka. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0779 111 110, kwa email support@zctv.co.tz. ZCTV Internet Fiber ni ya haraka na isiyo na kikomo.
zctv.co.tz. ZCTV Internet Fiber ni ya haraka.
Bado tuko na Ubuntu na Z tukizungumzia masuala yetu ya Afrika na mila, desturi, utamaduni, na bado tunaendelea na katika zile ganuni ambazo tunazo. Hebu tuende kwenye tamu ya sukari sasa. Moja katika kitu ambacho watu wengi wanakipenda kupitia hapa, na leo tutakiona live kabisa.
Ashikibaya mubaya mubaya sana. Ashikibaya mubaya mubaya sana. Oza roho, oza roho, hao hao. Ashikibaya mubaya mubaya sana. Ashikibaya mubaya mubaya sana. Oza roho, oza roho, hao hao. Tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe.
Hatari.
Tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe.
Hatari.
Tamu ya shirika na pesa nitoe baya, tamu ya shirika na pesa nitoe baya. Oza roho, oza roho, hao hao. Ashikibaya mubaya
Mubaya, mubaya sana.
ashikibaya mubaya,
Mubaya sana.
oza roho,
Oza roho.
hao hao.
Hatari. Yaani kidogo tu lakini limeenea lote kama tuna na mafuta ya taa. Ala, unajua kulikuwa kuna request eh? Kuna mtu mmoja amenipigia, yupo mheshimiwa mmoja akaniambia yes, it's so good, amazing. Nilikuwa natamani sana ile alikuwa anataka irejewe ile ya Siti binti Saad ya.
Alibaba.
Yaani ile special request yani kwake yeye.
Ndio.
Mtu na makete yake, unaelewa? Watu wana makete.
Ndio kweli kabisa.
Unafahamu, inawezekana kwamba wewe una makete yani makete ile una sasa yuko pale anasema anataka kuona kusikia kitu. Unajua kila mtu na roho yake anapenda. Hebu tupe kwanza ile ya Siti bin Saad.
Ndio.
Yeah, twende.
Are baba Pakistani, Hindustani, Are baba Pakistani, Hindustani, Are baba Pakistani, Hindustani, Are baba Pakistani, Hindustani, Pakana kuasa usirambe chui, pakana kuasa usirambe chui, tuko hapa hapa mambo huyajui, kama ulipanya samaki upewi.
Hatari. Samaki upewi
Are baba Pakistani, Hindustani,
Hindustania.
Are baba Pakistani, Hindustani,
Kidogo niseme tana msuche, manamche, wanaita manamche, omariche, manamche, selache, manamche, malikiche.
Selache. Che.
Hiyo yani ugongi uondoke hapo. Zinde kibera dunga, vitu ambavyo unaweza kuvipata pata mixing fulani hivi. Hapo huku kuna urojo kidogo. Fahamu? Huku pembeni kumekiwa kuna vibadia badia, vikachori vikachori.
Hatari.
Alafu vipilipili vichati vichati na vikiwemo. Kwa sababu unajua lugha ya Kiswahili yani ni moja katika lugha ambayo imetohoa kutoka katika lugha tofauti tofauti.
Tofauti.
Tunayo kalamu lugha al-Arabia. Tunajivunia kalamu, yani ndio maana hata ile zile nyimbo inni ma anta kalamu, umeelewa? Yani pale Kiswahili ndio maana kwanza kalamu imetamkwa. Kwa hivyo kalamu tumetoka lugha al-Arabia, kachori tumechukua kule Pakistani, ndio kule nakwambia zinde kinodunga tana mchuche mana mche hivyo. Kwa hivyo tuna maana kachori popote katika hata katika kamusi la aina yote unaona hiyo kitu ipo. Alafu tuna shule kutoka Kijerumani, lakini tuna maneno mengine ambayo tunatumia kutoka Bantu kama ambavyo tulivyo tunaitwa Zan Ubuntu, kwa maana sisi ambao tuko katika upo mwambao Afrika Mashariki na Kati, hususan katika content ya bara la Afrika, ili ndio ambao tulimo.
Ban. Ubuntu.
Na Omi kamaliza mambo mengi sana, lakini hatujamaliza hapa.
Ndio.
Kuna kile kikosi kazi ambacho pale mwanzo nilikwambia tunafanya one, tunapiga one. Sasa tunataka tu ndugu zangu wa nini ile nilizombe ile ngoma ilikuwa ni Sindimba.
Ile ilikuwa Sindimba, ilikuwa ni Sindimba.
Sasa hivi wanakuja kuchezea ngoma nyingine ambayo tutakuja kama ni Sindimba nini, tupata ngoma nyingine ambayo ya Kiafrika ambayo Lingokwa.
Sasa hivi ni Ngokwa.
Lingokwa ni ngoma Lingokwa moja kati ya ngoma moja tayari ile. Okay, tu tukapatia Lingokwa, tutakuja kupata hapa live kabisa na Lingokwa hiyo, na tukimaliza hapo ndio tutakuwa tumemaliza kabisa shughuli yetu ya leo ambayo imetuleta hapa, na tukumbuka kwamba leo ni siku ambayo ndugu zetu wameungana katika bara la Afrika, masuala ya Pan-Africanism kwenye mpango mzima wa Kiswahili. Maana Kiswahili ni bidhaa, Kiswahili lugha yetu, tunajivunia Uswahili wetu na utamaduni wetu. Mswahili yake ngoma bwana. Hatari. Okay. Twende sasa tunafuata mapumziko ndogo, alafu tunakuja na ngoma ambayo hiyo ngoma ndio tunamaliza show kabisa, ndio tumemaliza, tunaigana, yani tunaagana. Njoo nione ninavyocheza Lingokwa, yani live na balaa.
Nambari yako ya kufanyia malipo ya kingamuzi na utakuja ujumbe mfupi wa kuthibitisha malipo yako. Endelea kufurahia huduma zetu za Zanzibar Cable Television. Kamata simu yako ya mkononi na piga nyota 150 nyota 02 alama ya reli kwa mtumiaji wa Zanzibar yako. Endelea kufurahia huduma zetu za Zanzibar Cable Television.
Be the boy on the bed.
Tulia, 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 tulia. Toa kila ulicho nacho. Toa.
Toa basi.
Toa, toa.
Jamaa sina kitu mie.
Na nini? Toa, toa, toa.
Jamaa niacha mimi.
Hebu toa.
Hebu toa.
Unajua mimi? Unajua mimi? Toa.
Basi ikiwa nkingamuzi hicha sina chochote chukua ninyi, mimi sitatazama tena TV hii.
Toa, tulia. Tulia, tulia. Tulia.
Kicho chukua ninyi.
Kumbe si wazee peke yetu, hata vijana wahitaji burudani ya Zanzibar Cable Television.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao. Tangazo kwa watumiaji wa vingamuzi vya
Matata ndo kitu ambacho kimeweza kuonekana kabisa, inaitwa Lingoka, eh?
Ngokwa.
Ngokwa. Yani live kabisa na zaidi na zaidi tumeona live performance siku hii kama leo, na tukiwa tunaungana na ndugu zetu mbalimbali ambao wako katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana sisi hatukuweza kuperform katika nini ile niseme vipi, kuchangia mijadala, si ndio, katika mpango wa kama ni lugha ya Kiswahili.
Haswa.
Sawa, tumeona ni sehemu ya utamaduni na sisi tumeonyesha kwamba utamaduni wetu ndio huu na ndio ngoma halisi ambayo imetolewa na ndugu zetu wa Zan Ubuntu ambao wako hapa Zanzibar. Okay, una chochote cha kutaka kuzungumza kiwa kama kiongozi?
Mimi bwana nadhani vijana inatakiwa tutumie Kiswahili, tutumie fursa za Kiswahili katika kazi zetu za sanaa.
Yeah. Okay. Ndio.
Ni muhimu sana.
Okay.
Aha. Kikubwa hicho tu kwa leo, sina mengi.
Kamanda, unasemaje?
Mimi sina neno zaidi, kiongozi kashamaliza kila kitu kiongozi yani.
Yani kwa maana fursa ambazo zinapatikana katika Kiswahili, kwa maana Kiswahili ni fursa, Kiswahili ni bidhaa, Kiswahili ndio kila kitu. Kwa hiyo tukuze lugha zetu, tamaduni zetu na mila zetu zile ambazo ni nzuri jamani, kwa sababu mila kuna nyingine kidogo mchakato,
Kabisa. Yes. Ni ngumu kidogo.
Mtihani.
unaelewa vile eh?
Ya kweli, kwa sababu zamani ilikuwa ni shughuli, yani kama hujui Kiingereza hupati kazi kwenye ofisi, sijui kama hujui Kiingereza unaonekana kama yani mtu ambaye hujasoma.
Okay.
Lakini swala la Kiswahili kuwepo kwenye moja ya lugha ya kimataifa ni fursa kubwa sana, kwa sababu kumbe unaweza kuomba kazi kupitia lugha ya Kiswahili na ukafahamika, na pia unaweza ukawa ni Mswahili unazungumza Kiswahili na ukawa msomi na genius.
Yeah.
Kwa hiyo vijana especially wasanii tutumie lugha hii ya Kiswahili kama bidhaa ya kuwasiliana duniani kwa ujumla.
Asante kamanda, amemaliza. Lakini pia niseme kama zaidi ya yote ni kwamba shukrani kwa mafundi mitambo kuanzia IT, Abdul Wahid, Mr. Abdul Wahid ka perform vizuri, Mr. Waziri ka perform vizuri, ambao wametoa support kubwa sana kwa watu wetu wa ndani. Kulikuwa kuna Mr. Amor pia ameonekana sana mchango wake wa idea, ili mradi kwamba tuonekane katika hailaki za watu ambao walikuwa kule, na zaidi na zaidi pia tumeona Mwanakombo miongoni mwa madada ambao hizo shughuli zake, lakini naye ameumiza kichwa sana kuonekana kwamba hii hailaki yote ambayo unaiona hapa ikaweza ku attend katika meeting ambayo ya kuonyesha Kiswahili ni kinatumika na kulinda mila na desturi zetu, na sisi tukaweza kukitumia. Lakini nishukuru pia Zanubuntu kama wote ambao wana support kubwa na mchango mzuri katika kukuza mila na desturi zetu ambao wako hapa Zanzibar, na leo hii basi kwa kujoin kwa pamoja na ndugu zetu wale Pan-Africanism, si ndio?
Yeah.
Katika mpango mzima wa lugha ambao wako katika maeneo tofauti tofauti, bila kumsahau Sister Faye ambaye yuko kule South Africa, na yeye pia akiwa katika meeting hiyo ya Kiswahili na wengineo popote pa mliokuwepo, kina Faye na kampani yako pia tunawapa salute, asanteni sana. Nasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, ila mwisho leo ndio mwanzo wa kesho. Inshallah tutakutana tena hapa hapa katika ukumbi huu kwenye mambo mengine. Tukumbuke kwamba Kiswahili ni bidhaa, si ndio eh?
Kabisa.
Kinauzika bwana. Mimi naitwa Malik Sharani. Tunaagana ni
Salam salba.
tunaagana ni kwa heri.
Wewe.
Na ngoma zetu, tunaondoka na ngoma zetu.
Wewe.
Tunaondoka na
Hii ni Dira ya Jioni. Hii ni Dira ya Jioni.